Naam, karibu tena mtazamaji. Wenyeji wa eneo la Oleseiyan, Kajiado ya Kati wanakadiria uhaba wa maji katika kile wanachodai ni serikali ya kaunti kuzembea katika kuhakikisha rasilimali zilizopo haziharibiwi. Wenyeji hawa wanasema tangi la maji lililokuwa tegemeo lilipasuliwa na kwa sasa haliwezi kuweka maji. Waziri wa Maji na Mazingira kaunti ya Kajiado Michael Samera amewahakikishia wakazi kwamba serikali hiyo inafanya jitihada kusuluhisha jambo hilo na kuwaomba wawe wenye subra.
Hii tanki mkiona yenye iko nyuma yangu imebomoka, imekuliwa na rust sana. Ilijengwa 2012, since 2012 hadi wa leo imekuwa tu ikilink, lakini sasa imefika mahali wote tumekuwa tukihofia itaanguka anytime. Juu ukiona katika compound yenye tuko imejaa maji.
Tutengeneze ndio tuzuie vitu zingine ambayo haiwezi kutokea. Kwa hivyo tunaomba county, Kajiado County waje watengeneze hii tank, maana imekuliwa na kutu. Tunalala tu usiku na mchana tukiogopa itaanguka, na hiyo maji ikianguka itamaliza wale wa jamii wako hapa area.
Hata siku hizi ng'ombe hata ipati maji vizuri kwa sababu imemwagika karibu, inatengeneza mto mpaka hiyo maji inateremka kwa maboma ya watu. Kwa hivyo sisi tunalilia serikali yetu ya kaunti ya Kajiado ikuje mara moja tutengenezee.
Na ni afueni kwa wagonjwa wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu katika kaunti za Kilifi, Mombasa, Kwale na Kitui kufuatia mradi wa kuwapa ruzuku ya 6,000 kila mwezi ili waweze kupata fedha za kununua chakula pamoja na kufuatilia matibabu. Baadhi ya wagonjwa wanasimulia hali ngumu ya maisha waliokuwa wakiipitia hapo awali kabla ya mradi huo kuanza. Mradi huo unafadhiliwa na shirika la Amref na Kanko kupitia ufadhili wa Global Fund.
Kihisia.
Kukohoa hivi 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 hivi, nikajisikiza pale nyumbani kununua madawa kidogo kidogo, lakini haikutosha hivyo, mimi nikaamua kwenda hospitali. Kufika hospitali nilipopimwa nikagundua niko na ugonjwa. Ugonjwa huu ndio nikaanza madawa. Mpaka sasa hivi ndio natumia madawa. Nilikuwa siku nyingi sana, alafu pia nikapata wadhamini ambao wananipa chakula, yani kula, kazi siwezi kufanya. Hiyo tu kwa sababu sasa dawa napata vizuri, sina wasiwasi. Kila siku naletewa dawa pale nyumbani. Kila asubuhi naletewa dawa pale nyumbani.
Mara kwa mara tukawa tunachukuliwa ili tuweze kuenda kusaidia community juu ya huu ugonjwa wa TB. Tukawa tunaenda wakiwa na exercise yao ile ya kukusanya makohozi, tunaenda tunakusanya makohozi, tunaleta, wanapimwa, na atakayetokezea positive anaanza kutibiwa.
Tuko na partners nyanjani ama katika gatuzi letu la Kwale, wale wanasaidia hii maneno ya kifua kikuu na ukoma. Mwanzo tuko na Amref wenye huwa kazi yao wanafanya kazi ya kufuatilia wagonjwa wameze dawa na kutafuta wale wenye wamepatikana na kifua kikuu, wamepimwa makohozi wakapatikana, wanaenda mpaka kwa manyumba wanaelimisha, na kama iko mtu ako na dalili za kifua kikuu anatumwa hospitalini.
Tuangazie utalii sasa, ambapo baada ya serikali kutambua hoteli nyingi kutoka pwani hazikufaulu katika maombi ya fedha za kuimarisha sekta ya utalii kwa sababu mbalimbali, serikali imeanzisha mafunzo maalum kwa wamiliki na wasimamizi wa hoteli jinsi watakapofaidika na fedha hizo, kama anavyoeleza Hezron Kimari kutoka Voi.
Naam, kufuatia idadi ndogo ya hoteli kutoka mkoa wa Pwani kufaidika na fedha zilizotengwa na serikali kuimarisha wakati huu wa janga la corona, serikali kupitia Tourism Financing Corporation imeweza kuanzisha warsha kuwaelimisha zaidi wamiliki na wasimamizi wa hoteli katika mkoa huu wa Pwani. Na hivi sasa hebu tusikie baadhi ya maoni ya wamiliki hao katika warsha iliyoandaliwa hapa mjini Voi.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kikao kama hiki, lakini maelezo tuliyopata kutokana kwa Bwana Oromoi kuhusu mradi huu wa Tourism Stimulus Package ni maelezo ambayo nafikiri yatatusaidia sana tukienda mbele katika kuhakikisha kwamba zile applications zetu tutakazotumana Zitaweza kupita ule mtihani wa kwanza na tuweze kupata pesa ili tuimarishe hotel zetu, kuzifanya ziwe kwamba wateja watazifurahia zaidi. Hii program ina manufaa mengi sana, manake hoteli zile ambazo zinaendelea ambazo zimekuwa zikitoa huduma kwa muda, kila mwaka lazima zinazoroteka, na kwa hiyo mradi ule ambao unaweza kuzipiga jeki ziweze kufanyiwa refurbishment, tuweze ku improve services, ni miradi ambayo tunaishukuru sana na tunatoa shukrani kwa serikali kwa kutupa hiyo nafasi.
Nafikiri tukirudi nyuma mwaka wa 2020, mwaka tunataka tuusahau kwa haraka. Things have been very difficult for the industry, almost impossible to survive with, of course, things which nobody had control over. But now what the government has come up with, I think this is a very good program. And the money, I think we will make sure we apply for the money. 50 million is not little money. And also the interest of 5%, I think, is a brilliant idea. We need to start looking at our properties also, not only the hotels which are in the park, outside the park. We need to give them a breath of fresh air so that vile tunazidi kukaribisha domestic tourism, watu waone kuwa kuna kitu inaendelea na kuna, ingawaje pesa hakuna zinazoingia, lakini pia serikali inatusaidia kubadilisha vile mambo yanafanyika, na zaidi refurbishment. Nafikiri mkisikia kila saa hata our Minister of Tourism anasema we need to look at our properties, and that is true. We need to use this money and use it wisely to change the face of our property, which has been ailing for a long time, because we don't even have the money to refurbish. But the government has come with a brilliant idea. I think this is a good idea, and all the stakeholders in tourism should be able to embrace this.
Katika faida ambayo tumepata katika hii semina sasa ni ya kwamba tunaenda kusukuma na kuwajibika na kuona kwamba ile sekta yetu ya utalii ambayo tumekuwa tukikiwa nayo hapo mbeleni iweze kurudi pale ambapo ilikuwa imekaa. Tulikuwa tunaendelea na mama majengo yakakwama njiani, wafanyikazi tuliwaondoa wote tukawapeleka manyumbani kwa sababu hatuna pesa kuwalipa. Na kwa sababu ya hii semina sasa, kama tutawajibika na tufaulu, ni kwamba mambo zetu sasa za kutayarisha kupata wageni ambao kuanzia hawa hapo nyumbani. Manake mtalii ni wewe uko hapo mwenzangu. Mtaita mtalii, wewe ndio mtalii. Ndio tutafute wazungu. Tusilile na mambo ya wazungu. Watalii tuko nao hapa kwetu. Nikija kwako nikinywa bia nikilala, mimi tayari ni mtalii. Kwa hivyo jambo hilo litatusaidia kuweza kufanya mahali pakuwe pazuri, mahali palikuwa kumeharibika tuparekebishe, ili tunapopata wageni wetu sasa kutoka Taita, kutoka wapi, nchi zingine, hata East Africa yote nzima, tutakuwa sasa tuna mahali mazuri pa kulaza hawa wageni wetu.
Na hayo ndio baadhi tu ya maoni ya wamiliki na wasimamizi wa hoteli kutoka eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, wakizungumzia jinsi ambavyo wanaweza kufaidika zaidi na mapendekezo yao katika mradi huu kwa serikali ili waweze kuimarisha sekta hii ya utalii kupitia hoteli. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na jamaa mmoja amekana mashtaka ya kuiba vifaa vya kupima malaria na virusi vya ukimwi. Lanko Wambua alikana shtaka hilo mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku. Wambua anashtakiwa kuwa mnamo tarehe 10 mwezi Disemba mwaka jana aliiba vifaa 50 vya kupima malaria pamoja na vifaa vingine 71 vya kupima virusi vya ukimwi hapa Nairobi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 28 mwezi huu.
The court person, you'll be supplied with a copy of charge sheet and witness statements, and your case will be mentioned on the 28th of January in court number 4 for pretrial directions and fixing of hearing dates.
Na Na wakazi wa mtaa wa mabanda wa Motherland ulioko Eastleigh jijini Nairobi sasa wanahofia afya yao baada ya taka na maji kuingia hadi majumbani mwao wasiwe na pa kukimbilia. Nilizuru mtaa huo na wakazi wanalaumu mvutano kuhusiana na uongozi wa Nairobi kuwa chanzo cha masaibu yao. Mtaa wa mabanda wa Motherland ulioko katika section 3 ya Eastleigh hapa Nairobi, kutapakaa kwa taka kila kukicha kumekuwa hali ya kawaida kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Utadhani ni jaa maalum la kutupia taka. Hata hivyo, hii ni barabara inayopaswa kuwa ya mtaro wa kupitisha maji kutoka maeneo mbalimbali ya Eastleigh hadi kwenye mto Nairobi.
Kabla ya NMS, Nairobi City County ilikuwa inatoa takataka sana. Juu after every month walikuwa wanatoa mara mbili ama mara tatu kwa kila mwezi. NMS kuingia NYS, takataka haijaitolewa hapa. Instead ya kutolewa hata takataka hii ya barabara ya kazi na mtaani yote inaletwa hapa.
Kwa saa hii wanatumia hapa ndio choo. Usubuhi mapema watu wanaamka, ukiamka mapema ndio unaenda choo huku kando hii takataka. Kabla kukuche, maana ukisha kucha jua ikiwa kali huwezi pata pale pa kwenda choo.
Hii takataka inafaa kukua karibu na mto ndio lori ziweze kukuja kuchukua kutoka huko kwa barabara hadi hapa, lakini saa hii imejaa hadi imefika mpaka huko mwisho huko kwa barabara.
Virginia Nyambura ni mama ya watoto watatu. Ameishi katika mtaa huu kwa takriban miaka 5. Riziki yake hutokana na takataka zinazotupwa hapa kabla ya kukusanywa na usimamizi wa jiji. Hata hivyo, maji sasa yamezidi unga. Alichokidhania ni baraka kimegeuka kuwa karaha. Maji ya mvua zilizonyesha siku chache zilizopita yaliandamana na mrundiko wa taka hizo na kubomoa makazi yake. Amebaki hohehahe kutafuta pa kujisitiri.
Saa maji venye imeingia kwa hizo nyumba zote inatokezea kwa nyumba yangu, alafu inakuja imejaa hapa. Saa huyu venye aliona nyumba zake zinaharibiwa, alianza kujenga hii kitu ndio maji isiingiliange hivi, akipinga kote mpaka pale chini na akazimba hii, ndio maji kitaka kuingia inajifungia saa hapa kwangu. Saa napata maji ya hizi nyumba na ya hapa inarudi yote. Sasa kama mkiangalia hapa kwangu, hata nikaa kuishigi binadamu. Tuna venye kwangu kuko vitu zote tumetoa nje, na hii nyumba hata siku mimi niling'oa, iling'olewangwa na maji. Ukiangalia kama hapa ndani, unaangalia hizi matope zote zimejaa hapa ndani, viatu zangu zingine zimebebwa za watoto na mpaka nguo zingine. Hata nikachukua nguo kama hii, hizi ni nguo zangu, hakuna kitu niliokoa.
Hapa kulikuwa na takataka yote. Hapa ndio kulikuwa safi safi kila mahali pote, lakini takataka ikaletwa maji na maji sina nguvu ya maji. Ukweli Mungu ndio ana nguvu ya maji. Sasa nyinyi serikali tuko naishi na yeye kama nyinyi wa binadamu, simsaidie sisi wenyewe.
Kama siku ya leo tunaongea, kuna mtu yuko Kenyatta juu hii takataka. Huyo aliharisha, alitapika, alichukuliwa na ambulance jana, na tunajua madaktari waligoma.
Wengine wakiwa wamefanikiwa kuhamia maeneo bora, wapo wanaolazimika kuendelea kuvumilia hali hii wakitaraji hali itaimarika. Kuingia na kutoka kwenye kijiji hiki cha Motherland kumekuwa ni sawa na kushuka mchongoma. Maji taka haya pamoja na mrundiko wa takataka wa kila kunapokucha kukiwa chanzo cha masaibu ya wakazi hawa ambao wanalaumu mvutano unaoendelea kuhusiana na uongozi wa kaunti ya jiji la Nairobi. Kwa sasa wanatumai suala hili litaangaziwa ili wajivunie makazi yao kama wakazi wengine wa jiji la Nairobi. NMS kupitia ofisi ya mawasiliano imedai kwamba shughuli ya uzoaji taka itaanza hivi punde. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Na bila shaka mtazamaji, tunatumai kwamba watapata usaidizi. Tuvuke mipaka kidogo, ambapo walinda amani watatu wa Ivory Coast katika kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Mali waliuawa katika shambulizi lililofanyika jana jioni na kundi lenye silaha. Tupate kina cha taarifa hiyo iliyoandaliwa na shirika la VOA.
Kwa uharibifu wa mazingira na
Na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mengi na mengineyo utakuwa unayapata naye Zubeda Kananu kwenye Dira ya Wiki kuanzia mwendo wa saa 12. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema.
This is KTN News.